Maji yanatia msisimko.
Maji yanafanyaje?
Yanatia msisimko.
Maji ya kijiwenongwa.
Unajua maji Gea.
Eh.
Unajua sio siku zote tunatoka out.
Mm.
Unaweza kwenda bichi na manzi wako, koko, kwenye visimingi vyetu hivi vya Uswahilini eh.
Ndio. Mm.
Hasa cha kushangaza Gea, unakuta saa ingine mnakoga, unakuta watu wawili wameganda.
Wamesimama.
Yaani kama watu wapakatana sikupakatana. Una mshangao yule bwana anasonya kama kusonya sikusonya, yani anavuta mdomo kama manati. Yule bibi ananyosha kama, yani bibi kama atoa kamasi. Unauliza kwani pale kuna tukio gani linatokea kwa watu wale wawili? Ghafla unamwona yule mwanamume kama haya mabega kama anasisimka namna hii.
Wako ndani ya swimming hao. Unajiuliza kuna nini?
Sasa nyie mnakimbia sasa ule upande mloja wao mnakaa pembeni huko. Mna kazi ya kuangalia watu wawili.
Mm.
Pale ndo anaweza katokea mtu mwingine jasia, sema wameganda kwenye maji.
Eh.
Ndo anazama chini ya maji anakuja kuibukia kati kwa kati.
Aha.
Unaona vile vijitu vimetoka vimechoka ni viko. Sasa unauliza vimaji hivi hivi ndo viwachoshe wenzangu.
Eti au kulikuwa mnafanya nini?
Tena sasa vikifika kama ile mida saa moja moja usiku.
Usiku kiza kiza ile.
Hatari.
Kwa nini lakini watu?
Gea unakuta mtu kama shingo anataka iwe ndefu.
Ndani ya maji umo.
Unakuta
We.
unamuuliza kwani kuna nini? Yule unakuta bibi kang'ania kifua kana anataka kung'oka nacho.
Kifua cha mwanaume.
Hapo hata watu hawajuani.
Hawajuani.
Juzi paka mtu kapigwa na mwiko.
We.
Mume kaenda kuita akachukua mwiko nyumbani kamfuata mtu kwenye swimming kamtandika na wa kichwa. Amwachie mkewe.
Usiniambie.
Huku kiboko Gea huku.
Sasa kwa nini watu wanafanya hivyo jamani?
Yaani unaweza hata vidimbwi dimbwi vya maji kwa mtoni mtoni kwa Msimbazi kwa maji vyeupe.
Eh.
Mtu anaenda kufua.
He.
Unakuta watu vimaji vya rangi ya maziwa, watu kama wamepakatana kama wamekalia kigoda, kila wakiitwa, jamani tokeni hapo, maji yanaja, wanasikia.
Hawasi. Eh. Eh.
Unamkuta mbaba kana anatafuna kitu mpaka uchukue jiwe la mgongo buu.
Ndo anashtuka.
Yaani ukisikia buu anashtuka mwanamke, yule mwanamume bado kakaza masura mpaka damu inamtoka mgongoni, baba kang'anya tu.
Hajui.
Lile neno linatia ujasiri. Hata ukitoka midamu usikii uchungu.
Ah, salama ujambo.
Sasa mtu yani kama hapo kwenye visimu mpaka mtu anafunywa.
Marahaba.
Mtu anachukua ile ngozi anafunywa namna hii, asikii.
Eh, watu huko lakini wana tabia mbaya. Sasa kama hivyo mtu hata mjuani.
Yaani yeye huku tunakunywa pombe.
Eh.
Unavyokwenda pale yani kama hamjuani.
Kwenye swimming. Eh.
Ushakula zile masanga zake zile.
Eh.
Kuna kuja kama yale macho ya uoga uoga.
Mm.
Wewe na ule bwana mnaogopana.
Mshalewa.
Mshalewa kama oh, twende kwa kwenye maji marefu. Wote wanajua nakuitia kwa amani wewe. Kwenye maji marefu unapakatwa ngaa.
We.
Kidogo unasikia kama Dubai si Dubai, Mombasa si Mombasa.
Eh. Unaona uelewe.
Mama ndo unapoganda.
Unajua watu wengi sana Zai wanafanyaga hivyo.
Hey, wengi wengi baharini, kwa baharini haifai.
Wengine baharini. Kuna wale wanaitwa mabichi boy wale.
Tumepitishwa hoi, sie nakwambia kuna siku mimi na shoga yangu na ndugu yangu watusahau.
Mm.
Tumepelekwa mbele tuanze wale kule.
Nyinyi mkapelekwa katikati ya bahari.
Pale katikati maji pa baridi.
Eh.
Kanza yule baba mmoja simsahau mwenye uso kaa nyani yule, juso zee bichwa baya.
Eh. Eh.
Hapa mrudi. Tukamwambia kwani hatusirudi?
Kwani? Eh.
Umetuleta kwa ugomvi baba?
Eh, tumegombana.
Au umetuleta kwa furaha?
Eh.
Katuko na mwana yule mwenzangu ule shoga yetu.
Eh.
Na naambia jamani kubalini. Tukubali vipi? Na mwana mwenzetu akamwambia kuna maji kana bembelezo namna hii.
Walikuwa wanataka kuwabaka.
Yule mwenzetu ndo anabakwa hivyo.
Sasa nyinyi mkafanyaje?
Sita tumesema tunaangalia mwenzetu pale tumeshika kana mkaba yule baba tumeshika kama hivi kwenye koo. Naambia wewe ni femia ufe wewe. Lakini kubakwa bila idhini yangu sio kweli. Wale wenzangu naona kama nakoga namna hii.
We. He, wale mabichi boy nasikia ndo kazi yao ya kujifanya wanafundisha watu kuogelea afu wanaenda kuwabaka.
Ma. Hivi kwa nini haogopi jamani? Jamani baba yule tulikigishana naye mwenyewe kwanza akasema kweli dada una nguvu. Kwanza nimfaka. Mimi siendi kwa mimi nikienda kuoga lazima na kibuga changu cha jinzi.
Eh.
Kibuga kimewamba nganga nganga mpaka wanashangaga.
Eh.
Kijinzi kinaharibu maji sijui wewe ngamba sio kweli wewe kinatoa rangi ambayo hamna hiyo. Kijinzi chako inaweza kuishia hapa bibi.
Bahari inaharibika kwa rangi. Eh.
Na kisha paka ile maji ya chumvi ikitoka makali yote yamechubuka mekundu. Kwa usalama wangu wa mwili wangu. Naona kina mama wengi wanapata mitihani kutoka wepesi yao. Wewe ukishaona mama kutoka kwenye maji kama hana ushirikiano.
Eh.
Yaani yale macho na ule bwana waangaliani mara jii wanapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Usiniambie.
Unajua hapo kuna neno limetokea.
Sasa hii kwa ukafanyaje sasa?
Wasikubali. Unajua unasikia mimi kwanza na kibiki kibuga hichi kimeniwamba.
Eh.
Kaambia sio kweli wewe.
Eh.
Wale wenzangu labda kwa na mipango yao na muda mwingi siku nyingi sio kweli mimi.
Eh.
Ndio ikabidi acheke bwana. Kijua nani? Wakajua sasa vipi kijiwe unajua kijiwe mimi anacheka cheka pa twende bwana nchi kavu bwana.
Akakutoa.
Wale wenzangu haifai kaa kwenye nani?
Eh.
Namna ya.
Sasa we mtu amjue mpaka anastarehe namna hiyo.
Mbona wengi hawajuani kule, hata mjui katokea mji gani, hana malazi au ana malazi.
Eti jamani. Eti.
Yale maji ya chumvi zako nakwambia maji ya chumvi hata upate malazi maji ya chumvi.
He!
Au bakteria yenyewe kutana na maji ya bahari asubutu. Lazima wapate mtihani.
Usiniambie.
Ndio. Kwa hiyo tabia jamani sio nzuri, wanatukera sana jamani. Mtu umeenda kuenjoy na kupa mitihani ya kuingia bila kujuana umetokea wapi wewe una mji gani?
Au hao kwenye swimming pool pia.
Hiyo tena ndio usisemee kwenye swimming. Ge hatari ushalewa. Afu ukutane na mvua inanyesha.
Eh.
Mama we.
Afu uko ndani ya maji.
Yaani unaona kama nyimbo inakuimbia kumpuchi hahe kumhahe.
Umo kwenye maji. Usiniambie.
Unalibwana kama za kanuni au kama lile nani Akshay lile Akshay sio Akshay na nywele paka au basi ukilishika lile shingo nga.
Unamwona Handsome boy.
Kazi wanayokunja wanavyokuangalia wanavyodhalilika watu wamekaza.
Nye sasa hamjui kama kuna watu au?
Muda huo unajua lile neno.
Eh.
Mtu kapigwa kozi la kichwa lakini hajasikia maumivu. Baba akamfuata pembeni pembeni kuna maji kamtia ki. Baba yule kafanya namna ya fuendea. Unaweza kaua kwenye lile neno, unamuua mtu kabisa unapata kesi ya jinai. Mpaka mwenye simu kaja kubwata. Wewe unampiga mbuzi ugumia kichwa kama vile.
Eti.
Mzee kama hajapigwa kofi, kaka afanywa hivi. Wakati mtu kakuliza, yani anakimbiza pembeni pembeni kwenye maji kati ya guu.
Sasa nani anawapigia ngumi kwa sababu gani?
Hataki wanamharibia.
Hataki na muhusu nini?
Anatuharibia shemeji.
Ah, labda kama mnamfahamiana.
Bahari. Ayo kwa nafikiri kasikia.
Eh.
Yaani hajasikia hata babangu nakwambia hapa paka kwa meza neno lako kabisa kwenye maji ameenda kuoga anacheka haja kugusa hivi bonge la nundu.
Basi.
Ndio ngasa kumbe neno lile akapiga hata panga usisikie.
Haki ya Mungu.
Eh.